Mwaomba.
Taitu mwaomba.
Taitu.
Mwalinda.
Salama mwalinda wewe.
Salama mwalima.
Ndani ya nyumba hii kila mtu lazima apite hapa kunawa maji. Uwe umetoka kutafuta kuni au shambani na hata matembezi ya kawaida. Ni usafi tu.
Kuna binti ambaye ana kachanga mtoto wangu. Kwa hiyo yule ndani tunawisha na ndipo tunapoingia ndani.
Tunachukua sabuni tunanawa na mikono, vile vile tunatumia na maji, alafu hatusogeleani.
Chakula kinaandaliwa hapa. Na naambia ni muda huu wa chakula ambapo sasa familia inakwenda kupata chakula, na tayari maandalizi yao kama hivi unavyoona, wananawa ili waweze kujumuika mezani kwenda kula. Kuna mgawanyiko makundi tofauti tofauti hapa. Wamegawanyika pengine kwa uchache wao au pengine kwa wingi wao, na kulingana na kwamba ili waweze kujikinga na ugonjwa huu.
Tulikuwa tunakula pamoja, labda baba tunampa peke yake, lakini baada ya Corona tunaogopa, maana mkikaa pamoja mnakuwa wengi. Kwa hiyo mnafua hapa wawili, hapa wawili au pale watatu na hapa mmoja, mnakula hivyo hivyo.
Lakini je, vipi kuhusu watoto wadogo wamefanikiwa kuwadhibiti wasiweze kwenda hata nyumba ya jirani kwenda kucheza?
Sisi wenyewe hapa tumeamua kujidhibitiana wenyewe kwa wenyewe, lakini watoto inakuwa ni ngumu sana. Saa nyingine wakisha shiba wanaenda huko kwenda kucheza.
Bwana Afya ametuagiza kweli na anaongea kila siku kwa watu wafuate masharti yote ili tuone kama watu tutapata huo ugonjwa uishie huko huko angalau.
Kila mtu ambaye anakuja kwenye nyumba hii lazima anawe ili kuepukana na ugonjwa huu wa Corona. Namna hii hapa. Na baada ya kunawa basi itakuwa pengine uko salama kuingia au kutoka kwenye nyumba hii ya Mzee Sokota. Mimi ni Sammy Kisika, hii ni Azam News.